Kusoma ni kusoma, lakini asiyejua kusoma dini huyo ni mjinga kabisa, mjinga kweli kweli. Na ule ujinga unaosemwa ukisemwa vibaya kwenye Qur'ani ni ule ujinga wa kutokujua dini. Sasa sisi tulizoea tangu zamani tukisikia watu wanaosoma vyuo vikuu kuwaona kwamba ni watu wa kidunia, wao ni mambo ya kilimwengu limwengu tu, vaa masuti, kwenda kwenye hivi kwenye vitu fulani na yani ile ilikuwa ni jambo limezoeleka. Masala ya kuwa eti mtu anasoma chuo kikuu kama cha Dar es Salaam kwa wakati huo, haiwezekani tena avae kanzu, aonekane ustadhi kama ustadhi wa madrasa. Wachilia mbali kuja kukaa mahali kama hapa kusoma dini, pengine akafundishwa alif ba ta tha, ilikuwa ni jambo haliwezekani, ni jambo liko mbali kabisa na akili, haiwezekani. Utamshauri nini mtaalamu huyu? Maana ajua naye ni mtaalamu, pengine yuko mwaka wa kwanza tu katika masomo yake, bado hajakung'amua chochote, ndio yuko kwenye safari ya kusoma, pengine afeli feli, lakini watu wamchukulia kwamba ni mtaalamu, msomi. Jamii ikimtazama, ndivyo ilivyo. Mtu alikuwa akimaliza form 4 ambao huyu ni msomi wa kijiji, msomi wetu. Sasa sikwambii mtu alifika chuo kikuu. Sasa haya mabadiliko haya ya kuwa sasa wanafunzi wa vyuo waona kwamba kweli mimi najua, lakini mimi bado mjinga. Maadamu sijui dini yangu mimi mjinga. Yaani hii hatua ya kujitambua tu kwamba mimi ni mjinga natakiwa nisome ni faraja kubwa sana kwetu sisi. Ni faraja kubwa kwenye vyuo kama hivi, kwa sababu ni jambo ambalo tulikuwa tukilililia kwa muda mrefu. Sasa nyinyi mlipoamua na mkafikiria mkaona kwamba kwa nini sisi tusijifunze dini yetu, kaamua nyinyi wenyewe kwa wakati wenu na gharama zenu na kila kitu chenu, kwa maamuzi yenu mtake kusomeshwa dini. Wallahi mmeamua jambo kubwa sana. Hutajutia maamuzi haya mbele ya Allah Jalla wa Ala. Yaani unaweza kulichukulia kama ni jambo la kimaskhara hivi, ukaona kama si twafanya tu hili jambo. Ukirudi nyuma, pengine labda wengine walikuwa hawajazaliwa, lakini ukirudi nyuma huko miaka ya 90 katikati na nyuma yake na 80, ni jambo lisilowezekana. Watafuta nini wewe? Bali twaambiwa sisi tunaosoma katika madaris kwamba lazima uwe na jicho jingine, uone upande wa pili, kwamba wewe soma utakaposoma dini yako, lakini bado hujawa msomi mpaka ujue kule. Haya ni maneno mpaka leo kuna baadhi ya wazee wanayo katika vinywa vyao, lakini kila siku inafutika, kila siku inafutika kidogo kidogo. Nasallallahu alafia wassalam.